Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, haleluya. Ni siku nyingine tena, siku nzuri, siku ya baraka, siku ambayo Bwana ameifanya, tumepata kibali machoni pake. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu kwa nafasi hii ya kipekee sana ambayo ameruhusu ndani yetu siku ya leo. Ni siku ambayo mioyo yetu inamshukuru na kumtukuza Mungu kwa namna ya kipekee sana ambayo ametusaidia, ametupa neema ya kuiona siku hii, ametupa neema ya kuiona siku ambayo wakati mwingine hatukuitarajia kuiona, hukutarajia kuiona, hukutazamia kuiona, lakini Bwana ametusaidia, Bwana ametuwezesha, Bwana ametuongoza, Bwana ametupa amani, Bwana ametupa tena kibali. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa namna tu ambavyo ametusaidia, kwa namna ambavyo ametuwezesha, kwa namna ambavyo ametuongoza kuiona siku ya leo. Hakika sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu ambaye yeye anatupa neema ya kuona siku ya leo. Hakika Mungu ametufadhili, Mungu ametuwezesha, rehema zake zimekuwa nyingi kwetu, rehema zake zimekuwa nyingi ndani ya maisha yetu. Kwa Mungu ametupa neema ya kuiona siku ya leo. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Utukufu ni kwa Mungu mtenda maajabu, utukufu ni kwa Mungu mtenda miujiza. Mioyo yetu inamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu aliyetupa nafasi ya kuiona siku ya leo. Ukisoma kitabu cha Zaburi 106 mstari wa kwanza anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Hapa mtunga Zaburi anasema kwamba tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu tu kwa dakika moja tu mwambie Bwana asante. Hebu mwambie tu Mungu, ninakushukuru kwa kuniamsha salama. Ninasema asante kwa kunipa nguvu ya kuweza kuiona siku ya leo. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, ninakusifu, ninalimidi na kulitukuza jina lako. Hakika wema wako umeniwezesha, fadhila zako zimeniwezesha mimi kuiona siku ya leo. Fadhila zako zimenisaidia mimi kuona majira ya siku ya leo. Asante Yesu kwa kunifadhili. Umenifadhili majira ya usiku kucha mpaka siku ya leo Bwana. Si kwa nguvu zangu, si kwa nguvu za watoto wako, bali ni kwa nguvu zako tu Bwana tumeamka salama. Ni kwa nguvu zako tu Bwana tumeiona siku ya leo. Hakika uinuliwe, hakika utukuzwe. Hakika Bwana unaweza, unatosha. Pokea sifa na utukufu, heshima na azamani zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mtu wa Mungu, siku ya leo tunasogea mbele za Mungu kumwomba Mungu uwepo wake uwe pamoja nasi. Uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Mungu wangu, uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya kwetu, uwepo wako Mungu wangu. Jinsi wewe unafikiria nini? Kama ukikosa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, huwa maisha yanakuwaje? Kama ukikosa uwepo wa Mungu kwenye eneo la kazi yako, huwa maisha yako yanakuwaje? Kama ukikosa uwepo wa Mungu kwenye elimu yako, huwa maisha yako yanakuwaje? Kama ukikosa uwepo wa Mungu juu ya afya yako, huwa maisha yako yanakuwaje? Kwa sababu sisi kama watoto wa Kristo hatuwezi tukajiita watoto wa Kristo au watoto wa Mungu kama uwepo wa Mungu haupo ndani ya maisha yetu. Ili tuweze kupiga hatua, ili tuweze kusonga mbele, tunahitaji uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni jambo la thamani kubwa katika maisha ya muamini. Kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza kuwa nayo duniani, lakini hakuna kinachoweza kuchukua nafasi ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu huleta amani katikati ya zoruba, nguvu wakati wa udhaifu, mwongozo wakati wa kuchanganyikiwa, na ushindi wakati wa mapambano. Kwa sababu kama uko kwenye vita, uko katika hali ya kutokujielewa, lakini ukiwepo na uwepo wa Mungu unapata utulivu, unapata utulivu. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 15, Musa akamwambia, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usitupandishe kutoka hapa. Musa alijua kabisa hata wakianza hiyo safari wataishia njiani. Lakini yeye akamwambia Bwana, kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi, usitupandishe kutoka hapa. Musa alitarajia uwepo wa Mungu ndio utakao watoa hapo, kwa sababu uwezo wa mwanadamu hauwezi kuwatoa hapo. Kwa alizamiria kabisa ya kwamba na kumwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe hapa. Maisha yako yanahitaji uwepo wa Mungu. Chochote kile unachokifanya yanahitaji uwepo wa Mungu. Chochote kile ambacho unafikiria yanahitaji uwepo wa Mungu. Yamkini biashara yako ili uweze kufanya vizuri unahitaji uwepo wa Mungu. Ili uweze kufanikiwa kwenye eneo ambalo upo, you need the presence of God. Ili uweze kupiga hatua kwenye elimu yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, unahitaji uwepo wa Mungu. Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, chochote kile ambacho unatamani kufanya, chochote kile ambacho unahitaji kufanikiwa nacho, lazima uwepo wa Mungu uweze kukufanikisha. Ndio maana nakuja mbele zako leo kukuambia kwamba omba uwepo wa Mungu wako. Omba uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Yamkini unawaza kwa habari ya vitu vingi, lakini hivyo vitu kama havina uwepo wa Mungu ni sawa na bure. Yamkini unafikiri vitu vingi, lakini hivyo vitu ambavyo unavifikiria kwenye maisha yako ni sawa na bure kama hakuna uwepo wa Mungu. Hakikisha ndani ya maisha yako, ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, ndani ya biashara yako, ndani ya afya yako, ndani ya elimu yako, ndani ya huduma yako, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana. Wherever you are, you need the presence of God. Kama unahitaji kufanikiwa, if you need to prosper in your life, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kwenda another stage, mwambie Mungu, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji uwepo wako. Uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako ni raha sana. Vitu vingi unafanya kwa uhakika, vitu vingi unafanya kwa uhakika mkubwa sana, ukisema ya kwamba Bwana yu pamoja nami, Bwana atanisaidia. Kwa hiyo ninachotamani siku ya leo, uwepo wako wa Mungu unapoenda kuomba, omba ukimaanisha, mwambie Bwana usinitoe hapa. Yaani kwenye habari ya mahusiano, Mungu usiniweke kwenye yale mahusiano bila uwepo wako. Yamkini kwa habari ya ndoa, mwambie Bwana, ndoa yangu haiwezi kusonga mbele bila uwepo wako. Yamkini kwa habari ya familia, mwambie Mungu, familia yangu haiwezi kukua wala kustawi bila uwepo wako. Yamkini kwa upande wa elimu, mwambie Bwana, bila uwepo wako mimi nitaishia njiani. Yamkini ni kwa habari ya eneo lolote, mwambie Bwana, hapana, sitaweza kwenda bila uwepo wako. Sitaweza kwenda bila uwepo wako. Nahitaji uwepo wako. Leo hii changamoto kubwa si kukosa vipawa, si kukosa elimu, si fedha, si fursa. Changamoto kubwa ni kuishi bila uwepo wa Mungu. Ndio kitu ambacho mara nyingi sana inatukumba sisi. Unaweza ukajikuta unafanikiwa sana vizuri, unakuwa na mali vizuri sana, lakini baada ya siku kadhaa, baada ya miaka kadhaa, hiyo mali inapotea. Kwa nini inapotea? Kwa sababu hujauita uwepo wa Mungu. Moja ya faida ya kuwa na uwepo wa Mungu, unakuwa na uhakika wa kule unakoenda. Unakuwa na uhakika wa kule unakoenda. Ninarudia tena, ukiwa na uwepo wa Mungu unakuwa na uhakika wa kule unakoenda, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio unakupa assurance, ndio inayokupa kibali cha wewe kupiga hatua zaidi na zaidi.
Bila uwepo wa Mungu unaweza ukajikuta chochote kile unachokifanya hakina faida kwenye maisha ya kwako. Lakini ukiwa na uwepo wa Mungu utakuja kugundua ya kwamba kile unachokifanya, chochote kile unachokifanya kina faida, kina kibali, kina neema, kina uwezesho, kina baraka, kina amani na furaha. Kwa hakikisha unatafuta huo uwepo wa Mungu. Hakikisha unatafuta huo uwepo wa Mungu. Ukikosa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ukikosa uwepo wa Mungu kwenye eneo kazi yako, ukikosa uwepo wa Mungu kwenye eneo lolote lile, unaweza ukajiona kwamba mbona magumu yanatawala maisha yako, mbona vitu vigumu vinatawala maisha yako. Uwepo wa Mungu. Zaburi 16:11 anasema, mbele za uso wako ziko furaha tele, katika mkono wako wa kuume mna mapendezo ya milele. Mbele za uso wako, mbele za uso wako ziko furaha tele. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani ya maisha yangu, uso wa Mungu ukiwa pamoja nami, ukiwa pamoja nami, kuna furaha tele. Mtunga Zaburi anasema, mbele za uso wako ziko furaha tele, katika mkono wako wa kuume mna mapendezo ya milele. Zaburi 27:4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakuna kitu kizuri kama kukaa katika uwepo wa Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kukaa katika uwepo wa Bwana. Unapokaa katika uwepo wa Bwana, kuna mema mengi, kuna mema nyingi zinakuja kwenye maisha ya kwako. Si kwa sababu unastahili, si kwa sababu imekusudiwa, lakini ni kwa sababu umeomba, ni kwa sababu umeomba huo uwepo wa Mungu uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Ni muhimu. Ndio maana anasema ni neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili nitakalo tafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tafuta kukaa kwa Mungu. Tafuta kukaa katika uwepo wa Mungu. Kabla hujatafuta hiyo biashara, kabla hujatafuta hiyo kazi, kabla hujatafuta hiyo mahusiano, kabla hujatafuta hiyo ndoa, kabla hujatafuta maisha fulani, mwambie Mungu, ni neno moja nimelitaka kwako, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Mwambie Mungu, ninahitaji uwepo wa kwako ili kusudi nizidi kuona mema, kwa sababu ukikaa kwa Bwana, chochote kile ambacho unachohitaji kufanya lazima kiwe na matokeo. Ukikaa kwa Bwana, chochote kile ambacho unahitaji kukitenda lazima kiwe na matokeo. Lakini kama hautakaa kwa Bwana, pengine ukafanya vitu vingi lakini usione matokeo. Pengine ukafanya vitu vikubwa lakini usione matokeo. Why? Because you miss the presence of God in your life. Kama unatamani kuona matunda katika kile unachokifanya, tamani uwepo wa Mungu kwanza. Kama mtunga Zaburi anavyosema, ni neno moja nimelitaka, ni neno moja nimelitaka, nami nikae nyumbani mwa Bwana, nitazame uzuri wake, nikae nyumbani mwa Bwana nione wema wake, nikae nyumbani mwa Bwana nione faida yake, nikae nyumbani mwa Bwana nione matokeo yangu. Kwa sababu ukikaa nyumbani mwa Bwana kuna outcome kubwa utakayoiona kwenye maisha ya kwako, kuna vitu vikubwa utakayoona kwenye maisha ya kwako. Lakini kama hautakaa uweponi mwa Bwana, kama hautakaa nyumbani mwa Bwana my dear, kama hautakaa nyumbani mwa Bwana ndugu yangu, utaona vitu vingi ambavyo unavifanya havina matokeo. Lakini ukikaa nyumbani mwa Bwana, ukisimama nyumbani mwa Bwana, ukamwambia Bwana, ninahitaji uwepo wako, uwepo wa Bwana ukiwa kwenye maisha ya kwako, uwepo wa Bwana ukiwa kwenye chochote kile unachokifanya, lazima kiwe na faida, lazima kiwe na matokeo, lazima kiwe na majibu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu upo kwenye maisha ya kwako, kwa sababu uwepo wa Mungu upo kwenye maisha ya kwako.
Usinitenge na uso wako, wala usiniondolee Roho yako Mtakatifu. Ndio anazungumza Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ya 51:11, anasema usinitenge na uso wako. Kwa lugha nyingine nyepesi anasema Bwana, usiwe mbali na mimi, usiwe mbali na mimi, usiwe mbali na mimi. Maana kwamba anahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha ya kwake, anahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha ya kwake. Hebu fikiria kama kuna mtu ambaye ulikuwa unampenda akaondoka kwenye maisha ya kwako, kuna namna ambavyo utajisikia, kuna namna ambavyo hata kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya havitaendelea tena. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu ameondoka kwenye maisha ya kwako. Sasa ndivyo ilivyo, Yesu akiondoka kwenye maisha ya kwako huwa unajisikiaje? Sijui kama unajisikia vibaya, sijui kama wakati mwingine moyo unauma, lakini kama uso wa Mungu ukiondoka kwenye maisha ya kwako, ikupe kuumia. Mwambie Mungu, usinitenge na uso wako, maana kama uwepo wako ukiondoka kwenye maisha yangu, sitaona mema na mazuri kwenye eneo la maisha ya kwangu. Tumwambie Mungu awe pamoja nasi. Tumwambie Mungu awe pamoja nasi. Tumwambie awe pamoja nasi. Tamani uwepo wa Mungu. Tamani uwepo wa Mungu kwenye maisha ya kwako. Katika maombi ambayo tunaenda kumwomba Mungu atupe neema ya kuishi katika uwepo wake kila siku, kila dakika, kila sekunde, kila sekunde, kila dakika, kila hatua, uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Atuongoze kwa Roho wake Mtakatifu, atufunike kwa utukufu wake, na asituache tutembee peke yetu katika safari ya maisha yetu. Asituache tutembee peke yetu katika kazi zetu. Asituache tutembee peke yetu katika elimu yetu, katika familia zetu. Tutembee naye. Tunatamani uwepo wake. Mtu mmoja akaimba, uwepo wako Bwana ndio furaha yangu, ndio furaha yangu, ndio furaha yangu. Kwa hiyo tutamani uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi siku ya leo na siku zote, ili hatua zetu tutakazozipiga ziwe na matokeo makubwa. Tuingie tuombe. Hebu unapoingia kwenye maombi, maanisha kutamani uwepo wa Mungu. Maanisha kabisa kutamani uwepo wa Mungu. Maanisha kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya nafsi yako. E Bwana, ninasogea mbele zako, ninakushukuru kwa neno la uzima ambalo umetupa. Asante kwa neno la baraka. Asante kwa neno la kiimani ambalo umeachilia ndani mwetu. Asante kwa jinsi ambavyo umetupa neno lako ambalo linatupa kusimama tena siku ya leo mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu umetupa neema na umetupa nafasi, umetupa kibali ya kusogea kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu umetupa na kutufunulia. Maana Bwana, yamkini vitu vingi tumefanya bila uwepo wa kwako Bwana. Yamkini tumejiingiza kwenye vitu tofauti tofauti bila uwepo wako Bwana. Tunaomba rehema zako na huruma zako e Bwana, ukaturehemu, ukatusamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tumekosa furaha na amani katika mambo mengi kwa sababu ya kukosa uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Leo umekuja ndani ya maisha ya kwetu katika jina la Yesu, nasi tunasogea mbele zako Bwana. Ninasogea mbele zako Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana, usiruhusu niishi Bwana maisha yasiyo na uwepo wako. Nifanye nikutafute kwa moyo wangu wote siku zote za maisha yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Baba yangu, nisaidie Baba yangu, nikutafute wewe kwa moyo wangu wote siku zote za maisha yangu, maana neno lako linasema tafuteni Bwana maadamu napatikana. Kristo Yesu, ninakutafuta wewe, ninahitaji msaada wako. Usiruhusu Bwana niishi maisha yasiyokuwa na uwepo wako. Usiruhusu nifanye ile kazi isiyokuwa na uwepo wako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana, ee Bwana Yesu, usiruhusu maisha yangu, usiruhusu maisha yangu niyaishi pasipo uwepo wako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nifanye Bwana niutafute uso wako kwa moyo wangu wote, niutafute uwepo wako kwa moyo wangu wote, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji uwepo wako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ee Bwana wa majeshi, ninaomba uwepo wako unitangulie katika kila eneo la maisha yangu, na unifanyie njia mahali ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana uwepo wako unitangulie katika e Bwana kila eneo la maisha yangu, katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji uwepo wako Bwana, unitangulie Bwana kwa habari ya kazi ya mikono yangu, kwa habari ya kazi e Bwana, e Bwana wa majeshi ninayoifanya, kwa habari ya chochote kile ninachokitenda, ninahitaji uwepo wako unitangulie Bwana katika njia ninayoipita, katika njia ninayoipita, katika njia ninayoikanyaga. I need your presence my Father. E Bwana, e Mfalme wa falme, ili kusudi niweze kutembea katika baraka zako, ili kusudi e Bwana niweze kustawi katika baraka zako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ninahitaji neema yako, uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako Baba yangu, uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Roho Mtakatifu, uwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwepo wako Bwana, kila kitu ndani yangu kinachozuia uwepo wako Bwana kudumu katika maisha yangu kiondoke kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kinachoondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu kiondoke, kiondoke. Iwe ni dhambi, iwe ni anasa, iwe ni roho ya kutokutii, iwe ni kiburi, iwe ni tabia majivuno, au Bwana wa majeshi, kiondoke, kiondoke. Tabia yote ambayo ina Bwana inasababisha uwepo wa Mungu usidumu kwenye maisha yangu, inayozuia uwepo wa Mungu usidumu kwenye maisha yangu, kiondoke kwa jina la Yesu, kiondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tabia yote ya kipepo, tabia yote ya kichawi, tabia yote ya kishetani inayosababisha wakati mwingine uwepo wa Mungu usiwepo ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, toeka, toeka, toeka hiyo roho, hiyo roho ya kiburi, hiyo roho ya majivuno, hiyo roho yote ile ya kishetani ambayo inasababisha uwepo wa Mungu usidumu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, mtu wa Mungu, kemea hiyo roho ambayo inazuia uwepo wa Mungu usidumu kwenye maisha yako. Kemea, kemea, kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Kemea wala usinyamaze, usihurumie hiyo roho ambayo wakati mwingine inazuia uwepo wa Mungu isidumu kwenye maisha yako. Kemea kwa imani, kemea kwa imani, kemea kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana wa majeshi, naomba uniokoe na kila hali ya ukavu wa kiroho na unirudishe katika moto wa maombi na ushirika na wewe Bwana, maana Bwana, nikiwa na ushirika na wewe nitauona uwepo wako, nitauona uwepo wako, nitauona uwepo wako. Nahitaji ushirika nawe Roho, nahitaji ushirika nawe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wana.
Na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Bwana jaza, jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, jaza moyo wangu upya, na ufanye maisha yangu yawe makao ya utukufu wako Mungu. Fanya maisha yangu yawe makao ya utukufu wako kuanzia leo Bwana, maisha yangu yawe makao ya utukufu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maisha yangu yawe makao yako, yawe makao yako ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba we Bwana uwepo wako uondoe kila mashaka, kila hofu, kila huzuni, kila mizigo ya adui ndani ya maisha yangu unaonisumbua, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa Bwana, ondoa Bwana wangu, ondoa Roho Mtakatifu, ondoa kila tabia, ondoa kila mzigo, ondoa kila mashaka, ondoa kila hofu ambayo inasababisha uwepo wako usiwepo, katika jina la Yesu. Ndani ya maisha yangu ninaomba e Bwana uwepo wako ukaondoe, uwepo wako ukaondoe kila hofu, ukaondoe kila hofu, kila uoga, ukaondoke ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, ninaomba ondoa kila roho ya kipepo inayosumbua maisha yangu, inayosumbua maisha yangu, kila tabia inayosumbua maisha yangu, kila tabia na mwenendo ambayo inasumbua maisha yangu, ili e Bwana na kuzuia uwepo wako usiwe juu yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana wa majeshi, ninaomba e Roho Mtakatifu, e Mungu wangu, pale ambapo nguvu zangu zinaishia, uwepo wako unibebeshe na kunipa ushindi. Uwepo wako unibebe na kunipa ushindi. Pale ambapo akili yangu inaishia, uwepo wako unisaidie, uwepo wako unibebe Baba yangu, uwepo wako unibebe Adonai, uwepo wako unibebe jemedari wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninahitaji uwepo wako Bwana, ninahitaji uwepo wako Bwana, ninahitaji uwepo wako Adonai, ninahitaji uwepo wako Bwana, uende pamoja nami, uso wako Bwana uende pamoja nami katika jina la Yesu. Uwepo wako unipe hekima ya kufanya maamuzi sahihi, uwepo wako unipe hekima ya kufanya maamuzi sahihi na kuniongoza katika njia ya mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana bila uwepo wako Bwana naweza nijikuta nafanya maamuzi ambayo Bwana yatanigharimu, yataniumiza, yatasababisha maumivu kwenye maisha yangu. E Bwana, e Bwana, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako jemedari wangu, uwepo wako Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, e Bwana wa majeshi, uwepo wako e Bwana unipe hekima, unipe hekima ya kufanya maamuzi sahihi na kuniongoza katika njia zako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, nipe neema, nipe neema ya kutembea pamoja nawe, ya kutembea pamoja nawe, karibu nawe kila siku e Bwana. Chochote kile ninachokifanya nitembee pamoja na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwepo wako Bwana kwa habari ya kila mmoja, kwa habari ya kila mtu, kwa habari ya kila mmoja na nafasi yake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Uwepo wako Yesu, uwepo wako Roho wa Bwana, uwepo wako Roho Mtakatifu ndani yangu, ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako Baba yangu, nahitaji uwepo wako. Oh, ni neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako, nikae nyumbani mwako, nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako Bwana, niutafakari uzuri wako, Tafakari uzuri wako katika jina la Yesu. Ninatamani Bwana nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako jemedari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, uwepo wako uonekane kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, juu ya ndugu yangu, juu ya kazi ya ndugu zangu, juu ya biashara zao, juu ya elimu zao. Uwepo wako uonekane kwenye huduma zao katika jina la Yesu, na katika kila wanachokifanya Bwana, uwepo wako uwe juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa habari ya yule kijana anahitaji uwepo wako, wanahitaji uwepo wako, uwepo wako kwenye maisha yao, uwepo wako kwenye maisha yao. Usiwaache Bwana, ruhusu uwepo wako, ruhusu uwepo wako, ruhusu uwepo wako, ruhusu uwepo wako Bwana katika jina la Yesu. Ruhusu uwepo wako kwenye maisha yao, ruhusu uwepo wako kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ruhusu uwepo wako kwenye maisha ya kwao, ruhusu uwepo wako kwenye maisha ya kwao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ruhusu uwepo wako Yesu, ruhusu uwepo wako Baba yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Uwepo wako Baba yangu, uwepo wako Mwokozi wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili washinde na zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, utukufu wako ufunike maisha yangu, ufunike maisha ya ndugu zangu, ufunike maisha ya watoto wako, mtu mmoja mmoja. Utukufu wako Bwana uwafunike Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Utukufu wako uwafunike na kuwatenganisha na aibu, na kuwatenganisha na fedhea, na kuwatenganisha na malaumu ya kila namna, na kuwatenganisha na kila inadi ya kushindwa na kuvunjika mioyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, wape neema, wape neema ya kuwa na kiu, ya kuwa na kiu, ya kutafuta uso wako, ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wape neema ya kutafuta uso wako kuliko hata mali, kuliko hata fedha, kuliko hata mafanikio wanayohitaji kwenye maisha yako. Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, niutafute uso wako zaidi, niutafute uso wako zaidi kuliko hata ninavyotafuta fedha, kuliko hata ninavyotafuta mali, kuliko hata ninavyotafuta e Bwana vitu vya dunia hii. Nipe neema ya kutafuta uso wako, maana Bwana uso wako ukiwa juu yangu, hivi vingine ni virahisi, hivi vingine ni kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, nipe hiyo neema Bwana. Naomba hiyo neema Yesu, naomba hiyo neema Baba yangu, naomba hiyo neema Mwokozi wangu. E Mungu wangu, e Mungu wangu, e Mungu wangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sihitaji kwenda mwenyewe kwenye kile eneo, sihitaji kwenda mwenyewe kwenye eneo lolote, sihitaji kupita mwenyewe mahali popote. Nahitaji nipite na wewe, nahitaji nitembee na wewe, nahitaji kwenda na wewe, nahitaji kusimama na wewe, nahitaji kuzungumza na wewe, nahitaji Bwana mahali popote nakopita nipite na wewe, nipite na wewe, nikanyage na wewe. E Bwana wa majeshi, sihitaji kufanya na wewe Bwana, nahitaji nifanye na wewe kazi yoyote, mahali popote, chochote kile nifanye na wewe. Uwepo wako ndio furaha yangu. Oh Bwana, uwepo wako ndio furaha yangu, usinitenge na uwepo wako. Nahitaji uwepo wako Bwana, nahitaji uwepo wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sihitaji kufanya ile biashara bila uwepo wako, sihitaji kufanya ile huduma bila uwepo wako. Sihitaji Bwana wa majeshi kwenda mahali pale bila uwepo wako. Sihitaji kushauri pale bila uwepo wako. Sihitaji Bwana kufanya kwa mapenzi yangu, bali nifanye kwa mapenzi yako. Oh Jehova, Jehova, ninahitaji uwe uwepo wako, ninahitaji uwe uwepo wako, ninahitaji uwe uwepo wako saa hii, saa hii, ninahitaji uwe uwepo wako kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza kwa jina la Yesu kuwa ya kwamba sitaenda mahali popote bila uwepo wako. Oh, jitangazie mtu wa Mungu ya kwamba hautaenda mahali popote, hautapita mahali popote, hautafanya chochote bila uwepo wa Bwana, bila uwepo wa Bwana, bila uwepo wa Bwana, bila uwepo wa Bwana, bila uwepo wa Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, kama Musa alivyosema, uso wako usipoenda pamoja nasi usitutoe hapa, usinitoe pale Bwana, kama uso wako hautaenda pamoja nasi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uso wako Bwana, uso wako Bwana, uso wako Baba yangu, uso wako Mfalme wa Falme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu wangu, uwepo wako uwe ngao yangu, uwepo wako uwe ulinzi wangu, uwepo wako uwe nguvu zangu, uwepo wako uwe ushindi wangu siku zote za maisha yangu, uwe ngao yangu Baba yangu siku zote, uwe ushindi wangu siku zote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwepo wa Mungu wangu, uwepo wa Mungu wangu, uwepo wako Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Uwepo wako Baba yangu mahali popote nakopita, maana uwepo wako ukiwepo nitashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna ugonjwa utakaonishinda, hakuna maradhi yatakayonishinda, hakuna hatari itakayonishinda, hakuna tabia itakayonishinda. If your presence be in our life, my Father, no anyone, my Father, itakayonishinda, hakuna atakayenishinda kama uwepo wako ukinitawala, ukinitawala. Uwepo wako ndio nguvu yangu, uwepo wako ndio nguvu yangu, uwepo wako ndio mamlaka yangu, uwepo wako ndio furaha yangu, uwepo wako ndio amani yangu, uwepo wako Bwana, oh Bwana Yesu ndio mawazo yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naomba uwepo wako uende nami. Oh, sitaki kwenda kule bila uwepo wako, sitaki niende kule bila uwepo wako, sitaki nikanyage kule bila uwepo wako, maana naweza nikaenda kule nikajikuta, e Bwana, naaibika, nikajikuta nafezeka kwa sababu ya kukosa uwepo wako, nikajikuta nashindwa. Lakini nikiwa na uwepo wako sitafeli, sitashindwa, sitaaibika, bali Mungu heshima yako itaonekana, bali Mungu heshima yako itaonekana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwepo wako ukiwa kwenye maisha yangu, oh, mwenendo wangu unabadilika, tabia yangu inabadilika, chochote kile cha kwangu kinabadilika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwepo wako ufunike mawazo yangu, ufunike chochote changu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu maisha yetu, fikra zetu zitatawaliwa na uwepo wako, chochote chetu kitatawaliwa na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya neema yako. Baba, asante kwa sababu ya nguvu zako. Baba, asante kwa sababu ya neema yako. Uwepo wako utanifanya kuwa mtu mtakatifu. Uwepo wako utanifanya kuwa ni mtu wa kuishi maisha mema, maisha mazuri, maisha ya kukupendeza wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa kunikirimia mema na nguvu zako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea sifa, utukufu, heshima na azama ni zako. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, uwepo wa Mungu kutawale, uwepo wa Mungu kuinue, uwepo wa Mungu kuheshimishe, uwepo wa Mungu ukawe pamoja nawe daima. Amen.